Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tupo Posta jijini Dar es Salaam ambapo mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, leo ameita waandishi wa habari, anataka kuzungumza na wananchi. Anataka kuzungumza nini? Mimi na wewe hatujui. Tuungane na yeye humu ndani tujue nini anachotaka kuzungumza na wananchi. Baki hapa hapa TimesMajira TV.
Nianze kwanza kwa kupreempt, yani kwa kusema kitu ambacho wengi walitarajia kunisikia. Wengi sana wameuliza Membe yuko wapi? Mbona yupo kimya? Kwa nini amekaa kimya muda wote huu? Je, atasimama au ameunga mkono juhudi? Kuunga mkono juhudi sio mnakojua. Au kaunga mkono juhudi, au anatoka tamaa, au anafanya nini? Nimekuja kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu, kuwaeleza kwamba mimi Bernard Camillus Membe ni mgombea halali wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hiki. Ni chama chetu, ni chama kizuri kabisa, kina sera mzuri, na nitakipeleka kwenye uchaguzi siku ya tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu kama mgombea wa kiti hicho. Ningependa hili niliseme rasmi ili Watanzania wale maelfu kwa maelfu waliokuwa wanasubiri nitamke tu neno ili mambo yatimie, nitamke tu jambo ili wakafanye mambo yao siku ya tarehe 28, swala hilo litimie. Ninawaomba sana viongozi wa dini katika nchi yetu, viongozi wote wa dini katika nchi yetu watushabikie kimya kimya, kwa sababu ni rahisi sana kuingiza nchi kwenye vita ya kidini tusipoangalia. Kwa sababu Membe wataniunga, askofu mmoja atatangaza tunamuunga mkono Membe, kwa hiyo Wakristo wote wanamuunga mkono Membe. Halafu Profesa Omari, Waislamu wote watamuunga mkono Profesa Omari. Ile vita inahama kati ya Membe na Profesa Omari, sasa inakuwa vita ya dini ya Wakristo na Waislamu. Na vita vya dini haviishi, vinazalishana. Ninaomba tena kwa moyo mkunjufu, kwa uzoefu nilio nao katika nchi mbalimbali na kwa kuipenda nchi yangu Tanzania, viongozi wa dini mna kazi mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhubiri haki, amani na utulivu. Hii ni kazi yenu. Hii ni kazi yenu. Msikubali kuliingiza taifa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vyenye msingi wa ukabila au dini au ukanda. Msikubali. Na Wakristo msikubali kumdhamini Membe. Tutahatarisha nchi. Hii inazungumza kama Mtanzania, kama mzalendo, kama kiongozi mbobezi na niliyeyaona. Hubirini haki, amani na utulivu. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, liombeeni taifa. Nimefika pale Kariakoo tena usiku saa 1 jioni. Siku hizi chakula chetu ni mihogo na madafu. Nchi gani hiyo? Yaani kabisa kabisa watu wanaishi. Unakwenda pale Kariakoo, hii kikombe kidogo ni kahawa. Unakuta asubuhi anakunywa kahawa, mchana anakunywa kahawa, usiku anakunywa kahawa, na hapo hajarudi nyumbani. Nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo? Tunakula mihogo iwe mibichi, iwe mikavu, iwe michachu kutoka Mkuranga. Mihogo inaliwa hujapata kuona. Nchi gani hiyo? Ukifika saa 3 ni usingizi, kwa sababu yenyewe ile ina sumusumu fulani.
Cyanide.
Cyanide. Daktari ananiambia hapa ni cyanide. Una ile ile saa 3 ndio usingizi. Bwana, tutakutana saa 4 CG. Wakaguzi kutoka nje watakuwa wachache na hawatakuwa wale wakubwa wakubwa. Wale wakubwa wakubwa hawaji. Hawaji kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, bado wao wanaamini kuna COVID-19.
Wengi hawatakuja. Lakini pili, hawatakuja kwa sababu UNDP, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa, huwa linatoa pesa kila miaka 5 za uchaguzi. Safari hii halikutoa fedha hata senti moja. Na halikutoa fedha sio kwa sababu halina fedha. UNDP wameiandikia serikali zaidi ya mara mbili kuambia jamani, hela za uchaguzi, hela za uchaguzi. Serikali ikakataa kupokea fedha za shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa ambazo hutoa kila baada ya miaka 5 kwa ajili ya kununulia vifaa mbalimbali. Serikali yetu ikakataa. Na kwa nini ilikataa? Muwaulize nyinyi. Lakini moja ya sababu ni kwamba ukipokea hela ile, condition moja ni kwamba lazima upokee international observers kutoka kwa donor countries. Lazima upokee nani? International observers kutoka hizo donor countries. Sasa mimi sioni sababu ya kukataa hela zile isipokuwa sababu hii. Kama ipo sababu nyingine, nyinyi saidieni kuiuliza serikali. Ni kwa nini kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru, kwa nini serikali imekataa fedha za UNDP zinazotumika kununulia ballot papers, ballot boxes, vifaa vyote vya uchaguzi, transportation, mawakala? Ninawaomba sana viongozi wa dini katika nchi yetu, viongozi wote wa dini katika nchi yetu, watushabikie kimya kimya, kwa sababu ni rahisi sana kuingiza nchi kwenye vita ya kidini tusipoangalia. Kwa sababu Membe wataniunga, askofu mmoja atatangaza tunamuunga mkono Membe. Kwa hiyo Wakristo wote wanamuunga mkono Membe. Halafu Profesa Omari, Waislamu wote watamuunga mkono Profesa Omari. Ile vita inahama kati ya Membe na Profesa Omari, sasa inakuwa vita ya dini ya Wakristo na Waislamu. Na vita vya dini haviishi, vinazalishana. Ninaomba tena kwa moyo mkunjufu, kwa uzoefu nilio nao katika nchi mbalimbali na kwa kuipenda nchi yangu Tanzania, viongozi wa dini mna kazi mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhubiri haki, amani na utulivu. Hii ni kazi yenu. Hii ni kazi yenu. Msikubali kuliingiza taifa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vyenye msingi wa ukabila au udini au ukanda. Msikubali. Na Wakristo msikubali kumdhamini Membe. Tutaasharisha nchi. Hii inazungumza kama Mtanzania, kama mzalendo, kama kiongozi mbobezi na niliyeyaona. Hubirini haki, amani na utulivu. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, liombeeni taifa. Kwamba mimi nimeingia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo na nipo tayari kukubali nafasi yoyote ile. Mimi ni mshauri wa chama sasa, mshauri mkuu wa chama. Baadaye mkutano wa Diamond ukaniendorse kuwa mteule wa urais. Unapokuwa mteule wa rais umeshateuliwa, huwezi sasa, na ni mwiko kisheria na kwa mujibu wa katiba ya uchaguzi. Haiwezekani katika sisi watu 15 tunaogombea urais leo akasimama mtu akasema mimi namuunga mkono mtu fulani. Kwanza atakuwa mjinga sana, alafu atakuwa amekiuka sheria zote, kwa sababu haziruhusu. Mtu mwingine yoyote anaweza, mtu mwingine yoyote yule anaweza, lakini ukishoingia kwenye ballot paper, wewe ni mgombea wa urais, alafu unasema jamani, mimi naitwa Membe, mimi namuunga mtu fulani, inabidi upelekwe Mirembe.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, tumemsikia mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Bernard Karius Membe ameweka wazi na kutanabaisha kwamba ataendelea kugombea urais kwa tikiti ya chama cha ACT Wazalendo, na kwa siku 9 zilizobakia ataendelea na kampeni kama kawaida, huku akisisitiza haki, lakini pia akiwataka wa viongozi wa dini kuhakikisha wanaacha kuweka hisia zao wazi wazi, lakini pia kuwaomba kuliombea taifa hili la Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa hapo tarehe 28 mwezi wa 10. Mimi ni Michael Mwina, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera ni Idi Rugendo. Asante na kwaheri.